Kuna vyama vya siasa ambavyo kwa kusikiliza kwao wewe unaona vinahamasisha vurugu hapa nchini?
Mimi sioni. Hakuna chama kinachohamasisha vurugu, sijakiona hata kimoja.
Kuna kauli hizi ambazo zinatajwa na viongozi wenzako wa dini kwamba maneno kama tutakinukisha, tukinukishe kuzuia uchaguzi, kwamba ni kauli za kuchochea uvunjifu wa amani kwa wanavyosema viongozi wenzako wa dini, na wanasema ni kauli ambazo zinapaswa kukemewa na kila mtu. Wewe huoni kama zinatupeleka huko kwenye uvunjifu wa amani?
Zile zina akisi. Zile kauli zina akisi tatizo. Kwa hivyo mtu mwenye busara unapoona symptom unatakiwa utafute tatizo nini ili utatue lile tatizo, si ndio? Sasa wale watu waitwe. Ndio maana juzi mimi nimeongea, nilipoongea mimi nimemwomba rais, nimemshauri rais, nimemwambia kwamba kutana na wadau wa siasa, kutana na vyama vya siasa, mzungumzie haya maswala. Tukizungumzia maswala tutajua. Hatuwezi kusema tu kwamba kuna watu wanavuruga amani. Tukae ili tuweze kuona kwa nini watu wamefika mahali wanasema haya maneno. Ukijua utatatua tatizo, lakini huwezi kusema mtu kasema maneno alafu unasema tu tutafanya hivi, tutafanya hivi, uvunjifu wa amani. Hapana, viongozi wa dini wanachotakiwa sasa hivi ni kumuomba rais, si ndio, aite vyama hivi wakae kuangalia hayo makubaliano, hayo madai, hayo manini yakoje, ili jambo likoje, tutafika tupataje ufumbuzi, si ndio? Hii ndio jambo ambalo litakiwa viongozi wa dini walisimamie, kuleta islahi, kuleta watu kwenye meza ya mazungumzo pamoja. Sio kiongozi wa dini unasimama afu unapayuka bila kuonyesha utafiti wako. Yaani kwa nini kuna watu wanatamka yale maneno, kwa nini hali hiyo imetokea pale?
One on One with